Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Asanteni sana. Tumesimama pamoja tangu nikuwe senator, mlinishikilia mkanipigia kura kwa wingi. Hata this time mlinipigia kura kwa wingi, nilishinda hapa, na najua hata 2027 tutarudi tena kwenu, si ndio hiyo? Kwa sababu tutakuwa tumeonyesha ile kazi ambayo tumefanya. Kuna wale vijana wamepata kazi ni wachache. Kama hujapata bado, siku yako inakuja. Yule ambaye amepata unampigia makofi, unangoja siku yako ifike. Kuna wale wameingia Green Army, kuna wale wameenda constable, kuna wengine sasa watakuwa kwa jikoni, na kuna wengine sasa wanakuja, hata wewe Bungu sio constable mpaka umenyoa nywele namna hiyo. So hata kwa hii kazi mtaani inakuja hii climate, wale wanapata mwapigie makofi na wengine wataendelea kupata namna hiyo. Huyu contractor wangu wa Tena Grounds, pole sana, nimesikia hiyo story. Nilikuwa nimepeana instructions, but unajua financial year ikiisha kila kitu inatolewa, so we'll make sure we pay you so that you come back, you complete those grounds. Mambo ya hiyo uwanja imegrabiwa Roro. Hiyo mambo ya land grabbing we have said we are not going to tolerate in Nairobi. Just show us which land it is. Celine, sub-county admin na timu zetu za lands, we go take back possession immediately. Kama ni uwanja ya wananchi wetu, na wananchi hujua hii uwanja ni yetu, si ndio hiyo? So tuhakikisha hiyo uwanja imerudi kwa wananchi wetu tafadhali. That one we have to do this week to make sure it comes back to the people. I'll support you in doing that. Ile kitu tu mimi naomba tu walimu wetu ambao nawapenda sana, tafadhali mzungumze na wenzenu wale wa hapa primary, wale ambao wamegoma. We need our teachers back in school. Waziri wa elimu hajakuwa hata waziri wakati ya shule kufunguliwa, amekuwa waziri juzi tu, hata siku wiki mbili hazijapita. Waziri wa pesa Mbadi just became a minister less than 2 weeks ago. I think we should give the government some time. Let's give them some time to settle those issue of JSS, to settle the issue of the interns, because the intention is there, the budget is there. Lakini wakiwa nje ni watoto wetu wanaumia sana sana wakati wa muhula wa tatu ambapo watoto wanaenda kwa mtihani. So I really want to urge KUPPET, I want to urge all the teachers unions, tafadhali, let us give this government, because it is almost like a fresh one, let's give them some little time, come back to the table so that our children can be safeguarded in the work that they're doing. Leo nimepitia kule Ngara ambapo kulichomeka juzi, actually jana asubuhi, na tumwambia pole. Fortunately hakuna mtu aliumia, hakuna mtu aliaga dunia. Actually mwaka huu nilitoa directive about gas filling plants. But I want to thank the county administration. Zile gas filling plants ambazo ziko 200 meters from residential zilitolewa. Ile ya Ngara ilikuwa tu ni hoteli, haikuwa gas filling plant. Nimezungumza na wafanyabiashara, yule mama ambaye ndo alikuwa na ni nyumba za railways, nimezungumza nao to make sure that we can support those traders. Watu wamepoteza vitu mingi sana. Vile vile nilikuja juzi Umoja tu, wale traders wa Machanje walikuwa wameumia, tuliwapatia kitu kidogo. I think we gave them each, is it 20,000 or 10,000? Ilikuwa ngapi? 20. Wapate wote 20,000 warudi, wanunue stock kidogo. Na mabati pia ilipatikana. So Bram, please make sure you conclude that process with Ngara. But also now you must start activating fire safety training kwa vijana wetu. Vijana wetu wawe trained popote walipo kwa mitaa, wajue kabla ya gari ya moto kuja, this is how you respond, this is how you deal with the fire, because gari ya moto haiwezi kuwa hapo immediately. Let us increase the hydrants as Mheshimiwa Mwenje has said, zile ambazo tulikuwa nazo mbeleni, but do a program. I want to see a program of training by ward, training of young men and the young women also. We have fire women these days. Kwa train on the first quick response. Hawa wanaweza hiyo kazi, si ndio hiyo? Asante sana.
Mambo ya ablution block ya hapa naambiwa iko hali mbaya sana. Hii choo ya watoto na nafikiri pia ya walimu. Wacha niangalie, Mheshimiwa Mwenje ameniibia siri ya ile pesa anatumia kujenga ablution block. Hiyo mimi nitawajengea hiyo. At least milango 20, si ndio? A 20 door ablution facility for the school. That one I will build for you. Na hiyo kazi itaanza hivi karibuni. So muwe patient kidogo tu watoi. Before the term ends mtakuwa mmepata ablution block mpya kabisa ambayo ni safi na ambayo si maji tumeleta. Wapi Ngodho ndo huyu? Huyu ndo contractor wetu na ni mtu wa umoja tu pia. Maji imepatikana? Inatoka? Are you sure? Tukimaliza watoto tunaenda na nyinyi kwa maji hapo ili muone maji yenu ambayo imekuja na ni maji nzuri. It's only 200 meters that we want to go down. The other, na mko na bahati sana huku. Juzi nimeweka borehole Kibera imekuwa 400 meters kwenda chini. You know that is very deep. At least hapa ni 200 ambao mmeweza kupata. And I know the work of Pumptech. You guys are good at the work that you're doing. So vile tumesema, wacha nimalizie hapo. Mmesikia mambo ya siasa, msikie kwa roho. Nimesikia watu wanaongea mambo mingi, hata sijui nini mnaongea. Hata vijana wanashangaa ni nini hiyo. As always, eh? Hiyo vitisho tumezoea mara kwa muda mrefu. As we are focused on the work we are doing for the people of Nairobi. So please, our team in the executive, our team in the assembly, remain focused. What we have to do for Nairobians. Jana kulikuwa na documentary ya Sakaja at 2. If you look at what we've been able to achieve in 2 years, it is because of being focused and remaining, keeping your eyes on the ball. Keep your eyes on the prize. Mwache mambo ya side shows. Na porojo ni mingi. Saizi Raila na Rais Ruto wako China pamoja. Na juzi ilikuwa ati watu hawezi kuongea. Si ndio hiyo? Mimi vile niliwaambia nafanya kazi na pande zote, watu walileta vuguvugu, hata nyinyi wengine mlininyorosha nyorosha, lakini sasa ona mko wote. Kwanza hiyo Roro. Mimi nikianza broad based, mlishika nare, but nilikuwa nimeona mbele that we must at work broad based the whole of Kenya together. So mambo ya porojo msikuwe na propaganda ni mingi, nasikia ati sijui nimetolewa kwa ndege gani, na nilikuwa na hii function hapa leo. So forget those things that you see, focus on work. Hawa wananchi ni wananchi watakatifu. Hawa watoto, they deserve your undivided attention. Wake up every day thinking about the people who you